Mimi kwa majina naitwa Mohamed Adam Makeo, ni katibu wa siasa na uenezi wa kata hii ya Bombambili, lakini kwa sasa hivi nipo kama kaimu katibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza kabisa mimi niweze kusema namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutufikisha sisi viongozi pamoja na chama chetu na wanachama wetu siku hii ya leo ambaye tunaadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi. Kwenye sherehe hii ya leo sisi tunaweza tukasema tunao mengi ya kujivunia hapa tulipofikia chama chetu, waasisi wazee waliokianzisha hiki chama, kuna mengi wamekifanyia mazuri mpaka leo hii sisi tumekikuta. Leo sisi tuko hapa tunaanzia sherehe yetu hapa kwenye jengo letu hili la ofisi ya CCM kata ya Bombambili, lakini tutaenda kumalizia ukumbini kule ambako tutaenda kufanya sherehe. Lakini sisi hapa tunawaonyesha baadhi ya vitu ambavyo chama hiki kimefanya kipindi hiki ambacho sisi tuko madarakani. Tunaweza kujenga jengo kubwa kabisa hili lenye hadhi ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Bombambili. Jengo hili sisi tunaweza tukalizungumzia siku ya leo ya maadhimisho ni kama alama ambayo itaenda kuwepo vizazi na vizazi kwenye chama hiki cha Mapinduzi. Nafahamu sisi tutapita, tutaliacha, lakini vizazi na vizazi vitapita na vitaliacha. Tulikuwa tuna ofisi tulioikuta kwa mababu zetu, nafikiri ofisi ile mpaka leo ipo, japokuwa haitumiki, lakini ipo kama alama, ina nembo kabisa ya Chama cha Mapinduzi, ikimaanisha wazee tuliowapokea chama hiki walituachia. Na sisi jengo hili kama viongozi unaotuona wa sasa hivi tutaliacha, na watakao kuja nao pia wataliacha. Tunamshukuru sana ndugu yetu ambaye amefanya hili jambo, mdau wa maendeleo mkubwa kabisa, Bwana Amandus Jordan Tembo. Hili jambo amelifanya kwa kata hii ya Bombambili, lakini tunamwombea kwa Mungu azidi kumpa afya njema akalifanya pia na kata nyingine.
Kwa jina naitwa Ali Musa Amanzi. Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi katika kata yetu hii ya Bombambili. Nashukuru sana. Pia nipende kutoa shukurani za dhati kwa Bwana Amandus Tembo ambaye hatutamsahau wana Bombambili kwa kuweza kutuwekea jengo la kisasa ambalo jengo hili ndani yake kuna ofisi ya tawi letu la Bombambili ambayo tumepata. Kwa hili tunamshukuru, aendelee hivyo na sehemu zingine aweze kufanya hivyo.
Anaitwa Erasto Lucas Shawa, ni mjumbe wa kamati siasa. Leo ni siku ya tarehe 5 na leo ni ambayo ni sherehe ambayo ya kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Katika sherehe hii kata ya Bombambili katika kata ya Bombambili tumefanikisha kupata ofisi ya chama. Lakini katika historia yetu katika kata ya Bombambili ni mara ya kwanza kupata ofisi yetu ambayo ya kata ni nzuri. Unaona, tunashukuru sana kwa kipindi hichi kwa huyu mdau wetu ambaye aliyejitokeza Amandus Tembo kwa kutusaidia ofisi ya kata. Tunamshukuru sana. Sina mengi zaidi ya sana, ni nimpe tu miaka 5 Mheshimiwa Mama Samia.
Kwa majina naitwa Mwajuma Ali Nindi, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Bombambili. Lakini pia kwa huyu mdau ambaye amejitokeza kutujengea hii ofisi tunamshukuru sana, kwa sababu katika tawi letu la Bombambili pia tuna ofisi yetu hapo. Lakini pia nipende kutoa shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maendeleo mengi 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 katika wilaya yetu ya Songea mjini, mkoa wa Ruvuma, hususan kata yetu ya Bombambili, lakini pia mbunge na diwani wa kata hii ya Bombambili. Lakini vile vile niwakaribishe wote wadau ambao kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Amandus Tembo amefanya hili jambo ambalo wananchi wa Bombambili hususani kata ya Bombambili tumelifurahia hili jambo. Lakini pia tunaomba kama kuna wadau wengine zaidi ambao wana moyo na wana moyo wa kujitolea, tunawakaribisha sana Bombambili.
Kwa majina naitwa Bibia Yasini Nindi, ni mwenyekiti wa tawi hili la Bombambili. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika hapa leo siku ya tarehe 5 ni siku ya kukamilisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Pia nimshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo aliyotuletea Songea Ruvuma. Kwa hiyo nashukuru sana na nimpongeze, achukue tena mitano tuendelee kumalizia palipobaki. Pia nataka nizungumzie leo hii tunaadhimisha hii miaka 48.
Kwa sisi wana Bombambili kiujumla tuna furaha kubwa kuadhimisha hii miaka 48 ya CCM. Pia tuna furaha kubwa hapa tulipo, tumepata mdau ametujengea ofisi hii hapa, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi ni Baltazar Joseph Ebuka, ni balozi shule namba 8. Nashukuru sana chama cha CCM kwa kutupatia mdau huyu, kutupatia jengo kama hili. Naomba jamaa azidi kutusaidia katika mawazo yake.